Leo nimeamua kukuletea historia ya Freemason. Haimaanishi ujiunge na Freemason ama Illuminati, na wala haimaanishi upende kile wanachofanya, bali nimekuletea historia hii uweze kujua na ujue dunia inaendaje kuhusiana na Freemason. Wakati sisi tunaishi maisha yetu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuna wengine wanaishi tofauti na vile ambavyo Mungu ameagiza duniani. Kwa jinsi ambavyo nimefuatilia ni kwamba Freemason na uchawi ni vitu viwili tofauti. Mtu ambaye ni Freemason ni yule ambaye ana uwezo wa kuongea na jini moja kwa moja. Yaani unaongea na jini moja kwa moja, na mchawi ama mganga ni yule ambaye majini humtumia kufikisha ujumbe. Ndio maana waganga wanaitwa viti mbele ya majini. Kwa hivyo leo ninayo story ya Sir Andy Chande ambaye ni muasisi wa Freemason kwa East Africa. Sir Andy Chande alizaliwa Mombasa, Kenya tarehe 7 mwezi Mei 1928. Ingawa wazazi wake walikuwa wakiishi Bukene mjini mkoani Tabora, Tanzania. Najua wengi wanatamani kujua historia ya Freemason. Wengine wanatamani mafanikio kama walionao watu waliojiunga Freemason. Sir Andy Chande alijiunga na Freemason Oktoba 25 mwaka 1954 baada ya kupita kwenye usaili mzito. Sir Andy Chande anaeleza namna alivyoibuka kutoka familia ya kawaida hadi kuwa kiongozi wa Freemason Afrika Mashariki. Sir Andy Chande ambaye amekuwa mwanachama wa kundi hili kwa karibu miongo 6 sasa, anaeleza namna alivyosajiliwa na kufikia hatua ya juu ndani ya kundi hilo. Chande alizaliwa Mombasa, Kenya, Mei 7, 1928. Ingawa wazazi wake walikuwa wakiishi Bukene mjini mkoani Tabora, magharibi mwa Tanzania. Katika kufafanua utaratibu mzima wa Freemason, Chande ameandika kitabu alichokiita A Night in Africa, A Journey from Bukene, yani usiku wa Afrika, safari kutoka Bukene, pengine akitaka kuweka sawa dhana na kuondoa tofauti ili misingi inayoendesha Freemason ifahamike. Imani ya kimaadili na thamani ya kundi hilo ilianza wakati wa mazungumzo yake na Mess Campbell Ritchie na MacLean mwanzoni mwa miaka ya 1950. Sir Andy Chande amesema, na nukuu, "Katika kipindi kile nilianza kutambua kuwa Freemason ipo katika msingi wake. Ni sayansi ya maisha ambayo malengo yake ni kumbadilisha mtu kiimani na kumfanya awe anavyopaswa kuwa. Ni mabadiliko ya mtu binafsi," Sir Andy Chande ameandika katika kitabu chake chenye kurasa 207. Anasema kuwa malengo ya Freemason yamefunikwa na mafumbo ambayo pengine ndiyo yanayoeleza utamaduni uliojificha katika utendaji kazi wake. Chande anabainisha kuwa kanuni kubwa tatu za Freemason ziliandikwa kwenye kitabu kimoja nchini Canada kilichochapishwa na kampuni ya Penumbra Press. Chande ameandika, kwa hiyo ukiwa kwenye ngazi ya kwanza, first degree, kanuni inayoongoza inamtaka mtu awe mkweli na mwenye maadili ambayo hasa Freemason inalenga kuyaweka kwenye akili ili mwanachama awe mzuri. Ngazi ya pili ya utaratibu inatilia mkazo kwenye vipaji na akili kupitia sanaa na sayansi ili kutoa mchango mzuri iwezekanavyo kwenye maisha. Sir Andy Chande anafafanua kuwa ngazi ya tatu inampa mtu nafasi ya kutafakari uwepo wake kwa kina na kwamba kanuni zote tatu zinafahamika kama upendo wa kindugu, kujiweka huru na ukweli. Kwa njia hizi inamaanisha unafundishwa namna ya kufurahia maisha kwa kiwango chake cha juu kwa kufuata hizo kanuni tatu za upendo wa kindugu, kujiweka huru na ukweli. Wakati huo huo ukijitambua na kuanza kujiandaa na kutokwepa kifo, ameandika Sir Andy Chande. Anaongeza kuwa wakati kanuni hizo tatu zinapoondolewa kwenye alama ya sanaa inayofunika imani ya Freemason ambazo zilizompa udadisi wa kupata taarifa kuhusu utaratibu huo wa kale. Sir Andy Chande ni kiongozi wa Freemason Afrika ya Mashariki. Kanuni za Freemason zinafundisha nini? Katika ratiba ya Freemason anaandika Chande akieleza kuwa Kanuni ya upendo wa kindugu inawafundisha ndugu wote kuwachukulia wanadamu wote kama familia moja iliyoumbwa na nafsi moja kuu. Na nukuu, kujiweka huru vile vile inaleta ujumbe nilioupata kutoka kwa baba yangu aliyesema ni kuwekwa huru kwa mtu mwenye msongo, kama ni kuwekwa huru kutoka kwenye umaskini, matatizo au akili isiyo na furaha. Sir Andy Chande ameandika katika kitabu hicho. Anafafanua kuwa ngazi ya tatu ambayo ni ukweli na pengine ndiyo muhimu zaidi ni mchango wa kimungu kwa mwanachama wa Freemason. Anabainisha kuwa kipindi hicho ndicho kinachoheshimika kama njia ya matazamio na marekebisho, na kama inawezekana kurudiwa kwa kanuni hizo kama msingi na kuelekea kanuni kuu nne alizozitaja kuwa ni udhibiti binafsi, nguvu, umakini na haki. Chande anaeleza kuwa Freemason sio kifaa cha dini, pia sio mpinzani wa dini, lakini inakaribisha watu wote bila kujali dini zao na haijaribu kubadilisha imani zao au kushawishi kuabudu kwao. Na nukuu, inajaribu tu kuwafanya watu kuwa wema, ameandika Sir Andy Chande kwenye kitabu hicho. Hii ndiyo dunia niliyoingizwa mwaka 1954. Imekuwa na mchango mkubwa katika maisha yangu tangu wakati huo. Roho yangu, akili yangu na nafsi yangu vimetayarishwa na kushiriki kwangu Freemason. Hiyo ni stori fupi ya kiongozi wa Freemason Afrika ya Mashariki, Sir Andy Chande. Sir Andy Chande amefariki tarehe 6 Aprili 2017, lakini mpaka sasa peji yake ya Instagram bado wapo watu wanairani na posti zake zinatumwa kila siku. Miongoni mwa wasanii ambao tayari wamepostiwa kwenye peji ya Sir Andy Chande ni pamoja na Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanessa Mdee, Ali Kiba, Nay wa Mitego na wengine wengi wakiwemo wanasiasa na viongozi wa dini. Moja kati ya stori nilizozipata kuhusiana na kadi ama ATM kadi ya Freemason ni kwamba ni kadi ambayo unaweza kuitumia popote pale duniani. Katika pitapita zangu za kusoma historia kuhusiana na Freemason na Illuminati, wao wanasema kwamba maelezo yako yote wanayo, kwa hivyo ni wewe kukubali na kupokea kadi yako mlangoni kwako. Yaani hutokea mtu from nowhere na kukukabidhi kadi pasipo kumjua. Hiyo ni pale tu ambapo utakuwa umejiunga ama ni mwanachama wa kundi hilo la Freemason. Mimi naitwa Wilson Makangale, Instagram natumia Makangale moja. Asante kwa wote ambao mmejifunza kitu kuhusiana na ATM kadi ya Freemason, lakini pia kuhusiana na kiongozi wa Freemason Afrika Mashariki, Sir Andy Chande. Subscribe channel yetu, share habari hii na ndugu jamaa na marafiki wapendao, Instagram, Twitter na Facebook. Asante kwa kunisikiliza.